Athari za mgomo wa madaktari ni kiasi kikubwa kufuatia kutoelewana kwa serikali na chama cha madaktari nchini KMPDU kukomesha mgomo wao. Baadhi ya familia ambazo zimetatizika kufuatia ama kutafuta matibabu kwenye hospitali za binafsi kutokana na gharama ya juu ya maisha zimepoteza wapendwa wao huku wengine wakizidiwa na uchungu. Tulitembelea familia mbili katika kaunti ya Mombasa na ambazo zilipoteza watoto wao wachanga kutokana na kukosa kwa huduma za afya. Huyu hapa mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Paul Muniu, na mengi zaidi.
Uchungu tu bali kilio cha wazazi hawa cha kuwapoteza wanao baada ya kukosa huduma za matibabu kwenye hospitali za umma kwenye kaunti ya Mombasa kufuatia mgomo wa madaktari ambao uko katika wiki ya 4 sasa. Mimi na mpiga picha wangu Brian tulichukua hatua na kuzitembelea familia hizi baada ya kuangazia taarifa kuhusu ripoti ya tathmini ya athari za mgomo katika hospitali ya rufaa ya Coast General iliyoibua kuwa wagonjwa wengi wanaendelea kutaabikia huduma za matibabu sio tu Mombasa bali katika sehemu tofauti nchini.
Wakajaribu kumpima, daktari mkubwa akawa naye ametoka, lakini akapigiwa simu akaja siku ya 7 asubuhi ndio kupima mtoto, akasema mtoto ako na infection. So huyo daktari akasema wacha acommunicate Makadara Coast General aone kama kuna usaidizi nitasaidika upande wa mtoto. Actually alipopiga simu aliambiwa hawachukui wagonjwa.
Winfred Nduku kutoka Chuda alipatwa na matatizo ya kujifungua mtoto wake wa 4 tarehe 26 mwezi jana alipotafuta huduma katika hospitali ya umma na kukosa huduma kufuatia mgomo. Alilazimika kufika katika zahanati ya kibinafsi alipojifungua salama kwa njia ya upasuaji, ila mwanawe akapatwa na matatizo ya afya. Alipopewa rufaa katika hospitali ya umma ya Mombasa alikosa kuhudumiwa na kulazimika kwenda Kilifi alipompoteza mwanawe.
Madaktari ni wakae na serikali waelewane ili madaktari waweze kurudi. Manake watu wengi wanakufa, watoto mwanzo ndio wamekuwa wazi kabisa.
Cha kusikitisha zaidi ni kuwa Winfred angali na deni la zaidi ya shilingi 100,000, ikiangaziwa kuwa angali mgonjwa baada ya upasuaji, suala ambalo linamlazimu kutumia dawa kila siku. Familia ya pili katika eneo la Changamwe ilimpoteza mtoto wao wa kike wa miaka 2.5 katika kisa sawa na cha kwanza. Tunaelezwa kwamba watoto zaidi ya 4 walipoteza maisha yao siku hiyo, akiwemo mwana wao.
Pale hajao wakuwa wanashughulikia mtoto. Hajao walikuwa wanataka tu, walikuwa wanakuja tu kumwangalia, lakini kazi yao ni kukaa tu, wamekaa na simu zao wanachati, washughuliki na wale wagonjwa.
Mtoto wangu alikuwa katika kitanda namba 5, na akiwa namba 5 yeye alikuwa wanne kuaga. Inamaanisha wanne walikuwa watatu walikuwa washaenda, wangu ni wanne. Inamaanisha kwa orodha ya 5 alibakia mtoto mmoja.
Mtoto wao alikuwa na matatizo ya kupumua, hospitali hiyo ikisemekana kuwa na mashine moja tu ya oksijeni iliyokuwa ikifanya kazi.
Nikawaelezea daktari, nilipoingia katika mlango wa Makadara nilijua niliingia hapa sababu sina uwezo wa kifedha. So sina uwezo wa kumpeleka katika hiyo hospitalini. Hebu nijaribuni kunisaidia katika njia yote, plan B. Wakasema hatutaweza kukusaidia katika njia yote, hiyo ndio njia ambayo tulikuwa tunaweza kukusaidia mtoto wako apone.
Wazazi wanatueleza kuwa walipata wakati mgumu kuwarai wahudumu wa afya kushughulikia mwana wao, ila rai zao hazikutiliwa maanani.
Imebainika kuwa idadi ya wanaofariki katika hospitali za umma kufuatia mgomo wa daktari iko juu kuliko taswira jinsi tunavyoifahamu, huku upande wa madaktari na ule wa serikali ukiendelea kushikilia msimamo mkali dhidi ya mgomo huo. Kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Changamwe, jina langu ni Paul Muniu.
Asante sana Paul Muniu Abdalla kwa taarifa hiyo.